Naamini makampuni mengine makubwa zaidi yatafuata. Na mimi kama brand ambassador wa GSM, leo ni siku yangu ya furaha sana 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 sana. Niliamka asubuhi alfajiri nikiwa na furaha iliyochanganyika na huzuni ya kumsindikiza binti yangu anayekwenda masomoni, lakini baadaye nikaanza kusherehekea siku ya kuzaliwa ya baba yangu mzazi Mzee Sunday Manara.
Na wakati anatoa hotuba, mkurugenzi wa uwekezaji GSM Engineer Hersi Said alienda mbali zaidi na kuzungumza masuala ya fair competition. Akazungumzia mfano wa Azam ambapo inadhamini ligi kuu, lakini pia Azam ina team, lakini pia Azam hiyo hiyo ina tournament ya Azam Sports Federation Cup. Hii unaweza kuzungumziaje?
Fair competition iliwekwa kwa sababu maalum ya kutaka kufifisha juhudi za baadhi ya makampuni kuwekeza kwenye mpira kwa makusudi. Hakuna agenda pale, ukisoma hakukuwa na agenda yoyote. Agenda ipi? Fair competition ipi? Fair competition ambayo Namungo wanadhaminiwa na GSM. Uliona mechi ya Namungo na Young Africans? Hebu angalia mechi yenyewe ilivyokuwa. Baadaye agenda ilikuwa fair competition au agenda ya Yanga wamepewa penalty. Sasa pale unataka fair gani zaidi ya ile? Yaani Namungo wameprove beyond reasonable doubt hawanunuliki, na hawa waliosema habari ya fair competition ni watu wa hovyo. GSM wamethibitisha beyond reasonable doubt hawatumii udhamini wao kwa Young Africans na kwa club nyingine kutengeneza hizo challenges zilizosema. Nenda mbali zaidi, mwaka jana Yanga mechi ya kwanza akafungwa na Coastal Union ambayo wanadhaminiwa na GSM. Yanga na GSM zote zinadhaminiwa. Mwaka huu Yanga mechi ya kwanza kutoka sare kwenye ligi kuu ni dhidi ya Namungo ambayo nayo inadhaminiwa na GSM kama ilivyo Yanga. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Ghalib Said Mohamed yeye anaweka pesa, hahusiki na mambo hayo. Ghalib yuko mbali sana. Ghalib hashiriki katika mambo ya chupli hizi, hahusiki. Alafu sio mtu wa mbwembwe, maskini ya Mungu ameweka 2.1 billion brother. 2.1 billion. Imagine ningekuwa mimi au wewe ndugu yangu, eh? Si ungekuja hapa na masuti yako ukajidai, lakini akaja Hersi hapa. Umemuona hapa Ghalib yuko nyumbani sasa hivi anapiga biriani yake angamia na shida. Mambo yanakwenda. Kwa hiyo tunaamini vilabu vitaelewa kile alichokisema Hersi Said. Lazima mpira uchezwe kwa pesa. Yaani pesa lazima zisukume vilabu. Nakaa Mswahili mmoja, huna unalojua, huna senti tano nyekundu, unakaa unazungumzia habari ya fair competition. Unapata wapi legitimacy ya kuzungumzia fair competition? Ipo wapi? Ipo wapi fair competition? Ghalib vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya timu ya taifa. Angalia leo timu ya taifa ina tatizo gani na challenges gani? Tupongeze hawa watu wanaoweka pesa kwenye mpira. Mpira wetu huko nyuma ulikuwa ni habari nyingine ndugu zangu. Sisi tulianza kuingia kwenye mpira muda mrefu, tunajua challenges ambazo vilabu vya Tanzania vilikuwa vina face. Unatoka tu mtu kwa interest zako, ushanunulika nunulika, unaandika vitu vya ovyo havina maana yoyote. Napongeza sana. Nampongeza sana sana Ghalib, nawapongeza sana TFF. Hivi ndivyo mpira unavyopaswa kukua. Mpira haupaswi kukua kwa kukaa kwenye Instagram kuandika. Ndio ile matokeo yake unapoteza akili, unaandika kwamba hana hata TIN number. TIN number muendesha boda boda anayo. Mimi natembelea gari ya dola 100,000 unauza baada ya TIN number, si wazimu huyu. TIN number ningepataje usajili? Namiliki kampuni kubwa kabisa, afu mtu Mswahili mmoja TIN number. Boda boda driver na TIN number.
Manara,
Unazungumzia mtu anamiliki, ana own magari anafika dola 400,000, alafu unazungumzia habari TIN number. Asanteni.
bado Manara, unawaambia nini wawekezaji ambao bado hawajawekeza kwenye soka, pengine wana uoga, labda wewe una kipi cha kuwaambia?
Waje kwenye mpira, waje kwenye mpira. Sisi watu wa mpira wa kweli kweli tutawatetea. Mtu atakayekuja kuwekeza kwenye mpira, sisi tupo, kazi yetu ni kumtetea, kumlinda, kumpromote na kumbrand. Mimi ni brand ukiacha makampuni, lakini mimi ni brand wa mpira wenyewe. Yani ule mpira wenyewe mimi na ubrand. Achana ku brand, yani mimi ni soka nchini na brand. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kuwekeza kwenye mpira huu atakuwa branded kwa kutumia vipawa vyetu. Hatuwezi kuacha watu wanaweka pesa alafu Shomvi mmoja akakaa hajashiba sawa sawa ubwabwa, anakwenda kuwa disappoint hawa watu. Haiwezekani. Hope club zote zitaunga mkono udhamini huu. Club zote. Na mimi naamini kama alivyosema Karia siku ile wakati wa contract ya NBC, kuna sponsors wengine watakuja, kuna sponsors wengine watakuja. Na in fact sio kwa utani, sio kwa utani. Na kwenda kuwa sehemu na tunamalizana na bodi ya ligi. Yes, true. Na kwenda kuwa co-sponsor kama brand ya Bugatti. Asanteni. Nyoko.